Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linakanusha uvumi ambao umeendeshwa kwa kiwango kikubwa maeneo ya Mbagala kule Mbande na vitongoji vyake kuwa kuna mwanafunzi amepoteza maisha baada ya kuwa amechinjwa kwenye maeneo hayo ya Kisewe. Habari ambazo zimezagazwa na watu mbalimbali kwa lengo la kujenga hofu na taharuki zimesema kwamba maeneo ya Kisewe shule ya msingi kuna mwanafunzi amepatikana akiwa amefariki, lakini pia katika mazingira ambayo yanadaiwa ya kuchinjwa. Ukweli ni kwamba jeshi la polisi baada ya kufuatilia limegundua kuwepo kwa mtu mmoja ambaye tumemkamata anayefahamika kwa jina la Masanja, ambaye ndiye amekuwa chanzo cha ujumbe, yani message, kwenye mitandao, huku akielezea kuwepo kwa hali hiyo. Lakini ufuatiliaji ambao umefanyika umebaini kuwa kuna baadhi ya wazazi waliingia kwenye taharuki baada ya mtoto wao mmoja ambaye akiwa na wenzake ambao pia wanasoma kwenye shule iliyotajwa walikwenda kuogelea kwenye moja ya dimbwi ambalo liko maeneo hayo, na wakati wakifanya mchezo huo wa kuogelea, watoto wenzake walificha nguo za mtoto huyo, na alipotoka baada ya kuogelea kutafuta nguo zake hakuzipata, na alivyokwenda nyumbani kwao wazazi wakashikwa na taharuki na kutaka kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Wakati wazazi wale wakiwa kwenye taharuki ya kumwona mtoto wao akirudi nyumbani akiwa hana nguo, watu wengine, kundi lingine la watu lilianza kuzunguka maeneo tofauti tofauti likiwa kwenye taharuki hiyo ya kudai kwamba kuna mtoto ambaye amepoteza maisha kwa kuchinjwa. Ndipo walipofika kwenye dimbwi hilo na kuzikuta nguo ambazo hawakujua sasa mtoto muhusika yuko wapi. Kwa hiyo wakachukulia dhana ya kwamba kwa sababu zimebaki nguo na hakuna mtu amepatikana, basi ni dhahiri taarifa ile ni ya kweli. Kwa hiyo uvumi ulikwenda kwa kasi na watu wakaendelea na kufikia pointi ya kuamini kwamba kuna tukio hilo, lakini ukweli ni kwamba watoto hao waliokuwa wakiogelea walimfanyia mchezo mwenzao wa kuficha nguo zake, na ndio ikaenda kwenye mtiririko ambao nimeutaja, swala ambalo lilijenga taharuki. Ukiachana na hiyo, kabla ya tukio hilo, yupo mtu mmoja ambaye tumemkamata, tunamshikilia, ambaye amefahamika kwa jina Masanja. Alikuwa ni moja ya chanzo cha taharuki pia kuhusiana na swala la kwamba kuna watoto ambao wamechinjwa kwenye maeneo ya Mbande na hivyo kuweza kuzusha taharuki kubwa. Napenda kuhakikishia wananchi wa maeneo hayo na jiji la Dar es Salaam kwamba maeneo mbalimbali ni shwari na jitihada mbalimbali za kuwalinda watoto pamoja na watu kwa ujumla zinafanyika, lakini jeshi la polisi limeendelea kuhamasisha wananchi kwenye maeneo mbalimbali kuendelea kuchukua tahadhari za matukio mbalimbali ili kuwa sehemu yake ya mkakati wa kuzuia vitendo vya kihalifu, na wanapokuwa na mashaka ya jambo lolote, basi wawasiliane na viongozi wa serikali walio karibu yao au viongozi wa polisi kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji wa haraka ili maeneo yote ya Dar es Salaam yaendelee kuwa salama. Naendelea kusisitiza, jiji la Dar es Salaam, maeneo ambayo yametajwa na mengine yako shwari, na taarifa zilizogazagaa kwenye mitandao kuhusiana na taharuki ya watu kuchinjwa kwenye maeneo hayo ya Mbande siyo ya kweli. Narudia, taarifa hizo za Mbande za watoto wadogo, watoto wa shule kuwa wamechinjwa sio za kweli.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.